Macho, bwana, yani kama vile usingeacha tu. Sema siachi. Na watawala wa mpira hawakuachi na wewe.
Said Ndemla. Mavugo cheza kichwa kule, gol!
Laudit Mavugo, kijana kutoka Burundi, kwa mara ya pili mfululizo Simba anatoka nyuma wakiwa pungufu, wanafanikiwa kusawazisha. Mara hii bado dakika 24 hivi, 1-1 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Simba wamerejea mchezoni.
Laudit Mavugo anaandika bao dakika 66. Laudit Mavugo anasindikiza ule mpira, kazi nzuri kabisa ile, anasawazisha bao. Simba 1 Yanga 1. Sasa kumekucha uwanja wa Taifa.
Shiza Kichuya, nilisema kwa nini alikaa benchi, pengine Omog alikuwa anajua hii kazi itumike vizuri kipindi cha pili. Anamwekea Laudit Mavugo, anafunga goli lake la 7 msimu huu, moja ya wachezaji tegemeo kabisa. Mfungaji anayeongoza Shiza Kichuya na goli zake 9 kwa Simba, anamfanya Mavugo kufunga goli la 7, kichwa anapiga mbele ya Vincent Andrew na kuifanya Simba irejee mchezoni na goli kuwa 1-1. Sasa mambo yamekuwa sawa bin sawia au sawa kama sahani na kawa.